Mheshimiwa Bunge, kwa leo upande wa wachangiaji tuishie hapo, lakini nilikuwa nimeombwa na mbunge wa jimbo la Mbarali Mheshimiwa Francis Leonard Mtega kwamba ana maelezo ya mbunge ambayo angependa kutoa. Kwa hiyo nadhani dakika hizi zinamtosha kuweza kutoa maelezo hayo. Mheshimiwa Mtega, karibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nasimama kwenye kanuni ya 57 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa na kuendelea na mkutano wetu wa Bunge la Bajeti. Aidha, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kuliongoza bunge hili kwa umahiri mkubwa kupitia uongozi wako. Sauti za wananchi wetu zinasikika humu bungeni na hivyo dhana ya kuwakilisha wananchi wetu inatimizwa kikamilifu. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa siku ya tarehe 23 mwezi Aprili mwaka huu 2021 katika kijiji cha Nyeregete kata ya Rujewa jimbo la Mbarali yalitokea mauaji ya wananchi watatu yaliyotekelezwa na wanaodhaniwa kuwa ni askari wa hifadhi ya taifa ya Ruaha TANAPA. Majina ya wananchi hawa ni haya yafuatayo. Wa kwanza ni ndugu William Nundu mwenye umri wa miaka 39. Wa pili ndugu Sandu Masanja umri miaka 29 na watatu ndugu Ngusa Salawa miaka 14. Mheshimiwa Spika, aidha kuna wananchi watatu wengine hadi muda huu naongea hawajapatikana na hawajulikani walipo na walikuwa pamoja katika tukio hilo. Kwa hiyo inahofiwa kuwa na wenyewe waliuawa. Kwa kweli hii imezua taharuki kubwa kwa wananchi maeneo yale. Na hawa ambao hawajulikani walipo, wa kwanza ni ndugu Abdalla Diamond, wa pili ndugu Musa Ndikwega, wa tatu ni Abed Steven Obama. Mheshimiwa Spika, wananchi waliouawa kikatili walienda kujitafutia kipato kwa kuvua samaki katika korongo moja linaitwa Langenda na mto unaitwa Angasada, ambayo yote hiyo inapeleka maji mto Ruaha, lakini iko mbali sana na mto Ruaha, ni zaidi ya kilomita 20 hivi. Lakini hawa watu hawakuwa na silaha, walikuwa na ndoana tu na nyavu, na wanavua samaki wenyewe kambale kwa ajili ya kitoweo. Kwa masikitiko makubwa wameuawa, na wawili inasemekana walinyongwa shingo baada ya mateso makali, na mmoja ambaye kilipatikana kichwa chake tu, kiwiliwili hakipo, yeye inadhaniwa alipigwa risasi kichwani. Sasa Mheshimiwa Spika, ingekuwa ni majangili wana AK47, that could be reasonable, lakini hawana silaha yoyote, wanauawa kikatili. Mheshimiwa Spika, uwepo wa mgogoro huu baina ya wananchi na hifadhi ya TANAPA kwa ufupi sana ilianzia wakati wa upimaji wa mpaka wa tatu GN namba 28. Mpaka wa awali ulikuwa unaeleweka vizuri, lakini mpaka wa pili wananchi walishirikishwa, wakaelimishwa, wakakubali, Mali zikathaminishwa, wakalipwa fidia, mojawapo kijiji cha Ikoga, lakini kijiji cha Msangaji walihama vizuri. Huo ndo mpaka uliokuwa unaeleweka wa TANAPA. Lakini ilifika wakati mpaka ukaja kuongezwa bila taarifa yoyote. Wamekuja na GPS, wamepima coordinates, wananchi hawana taarifa. TANAPA wakaanza kunyanyasa kwamba mpo ndani ya hifadhi. Wananchi wale wanashangaa, miaka yote tunaishi huku, waliokuwa ndani ya TANAPA wameshalipwa malipo yao fidia, wamehamishwa, inakuweje sisi tuwe ndani ya TANAPA? Hivyo basi, baada ya kuteswa na kunyanyasika, mwaka 2016 tukaomba mipaka ile iainishwe ardhini ili tujue sasa hii GN namba 28 inaishia wapi. Kweli mawe yaliwekwa, cha ajabu ikaonesha vijiji zaidi ya 30 vimo ndani ya hifadhi, na kuna kijiji Malilosongwe jiwe liko katikati ya kijiji, na vijiji vyote hivyo wananchi wako wanaishi, wanafanya shughuli za kawaida, lakini ndio hivyo iko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo mchakato ulianza pale, kuanzia ODC walishirikishwa, DCC, RCC na mpaka ukafika huku taifani. Na Mheshimiwa Rais hayati aliyekuwa rais wakati ule aliunda tume ya mawaziri, na kiongozi mkuu alikuwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Lukuvi alikuwepo kati ya wale mawaziri 8. Kaonesha kwamba Mheshimiwa Rais amesema wananchi muendelee na shughuli zenu kama kawaida wakati suala hili linafanyiwa kazi. Na TANAPA walikuwepo. Licha ya kutoa ujumbe huo toka kwa Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi, bado mkuu wa mkoa wakati huo alikuja kufanya mkutano mkubwa, akawaambia wananchi msiwe na wasiwasi, endeleeni kufanya shughuli zenu mpaka hapo serikali itakavyoamua vinginevyo. TANAPA walikuwepo. Sasa mwananchi mmoja akauliza, je, twende tukang'oe yale mawe? Mkuu wa mkoa akajibu kwamba hapana, msing'oe, utaratibu unafanyika. Lakini cha kushangaza wenzetu TANAPA wanaendelea. Kwanza walikuwa wanachukua ng'ombe wanaofugwa kule walikoruhusiwa wanapeleka ndani ya hifadhi.
Sasa kwa sababu ya muda, endelea na hatua gani ambazo unashauri zichukuliwe na
Japo inaniuma sana, nashauri, napendekeza serikali ifanye mambo yafuatayo. Moja, serikali ifanye uchunguzi wa haraka na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale askari wote waliohusika na mauaji haya, na ili iwe mfano kwa wengine. Pili, serikali itoe kifuta machozi na fidia kwa familia zilizopatwa na msiba huo, kutokana na kwamba kuna wategemezi na watu kama hao. Lakini tatu, serikali igharamie mazishi ya wananchi wale waliofariki kutokana na ukatili huo. Nne, serikali itoe karipio kali kwa mamlaka za hifadhi, hasa hasa wale askari wanaodhuru wananchi, kwa sababu tembo wakiingia kule wanawaswaga salama salimini, hakuna hata tembo anayojeruhiwa mguu, lakini wananchi wanaovua samaki ndo hao wanauawa. Nne, tano, serikali ishirikiane na wananchi wa Mbarali kuwatafuta wananchi wao watatu ambao bado hawajapatikana hadi sasa. Nimeshawataja pale mwanzo. Lakini sita, serikali ikamilishe uainishaji wa mipaka mpya. Hiyo ndio GN namba 28 niliyosema. Ni pale ambapo mpaka mpya utapimwa na kuainishwa kwamba sasa huku ni TANAPA, huku ni wananchi. Hakutakuwa na usumbufu, itakuwa mwisho wa matatizo haya. Vinginevyo wataendelea kuteseka wananchi wale. Saba, waziri wa maliasili na utalii afanye ziara katika eneo lile la mauaji Ili akawafariji wananchi na akawasikilize malalamiko zaidi na pengine kumaliza kabisa mgogoro huo. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini kutokana na muda, basi kwa masikitiko makubwa, baada ya kusema hayo, naomba kukushukuru tena na naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali, kwa maelezo yako. Kwa kanuni zetu maelezo haya hayafungui mjadala wowote. Naona Mheshimiwa Godwin Kunambi anataka kusimama hapa na Mheshimiwa Zeno Mgungusi na waheshimiwa wengine nadhani nikawataja hapa ambao kwa maelezo haya wanataka kutoa machozi. Lakini ni kulitaarifu bunge, ndio utaratibu wetu. Sasa kwa vile jambo hili lina borderline ya kwenye ulinzi na usalama, mimi nadhani nilipeleka kwenye kamati ya Mheshimiwa Zungu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Utakutana na serikali huko, watanong'ona, alafu watanishauri. Na mimi tutashauriana na Chief Whip na serikali hapa. Tutaona namna gani ya kuhandle jambo hili kwa salama na amani. Otherwise tunawapa pole wananchi wa huko. Sisi kama bunge, Mheshimiwa mbunge, utufikishie salamu za pole kwa hayo yaliyotokea.